Yesu akasema mwapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Kupotea sio ulikuwa unakuja Kimarabucha wakati ukajikuta uko Manzese kwa mfuga mbwa. Huko sio kupotea, ni kukosea. Kupotea anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mtu amwaminie asipotee. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu, kila mtu amwaminie asipotee. Asipotee na nini? Na laana ya Edeni. Maana yake asife. Potea kwa Kiingereza wanasema kuperish. Unaponunua nyama ya mwezi mzima ili isipotee, isiharibike, unahifadhi kwenye friji. Kwa hiyo mwapotea, maana yake mnaangamia, mnakufa, si kana kwamba Mungu amekosa nguvu. Mnapotea si kana kwamba majeshi ya ulinzi na usalama hayapo. Yapo, yana silaha. Mkono wa Mungu uliomkunyuka Farao akafyata mkia, bado una nguvu. Kinachofanya wanadamu wapotee kwa sababu hawajui maandiko na uwezo wa Mungu, si vinginevyo, wala sio malaria. Yaani mbu wawe na uwezo wa kumwingiza mtu kaburini, si tungekuwa tumeisha wote. Kinachoangamiza watu ni kwa sababu ya kutojua maandiko na uwezo wa Mungu. Kwa maana jioni ya leo unajifunza maandiko na uwezo wa Mungu ili usiangamie. Akili yako ikidaka hapo utakuwa salama. Unajua akili ya mwanadamu ni benki inayohifadhi. Mimi akili yangu imehifadhi elimu ya Biblia. Kuna wengine akili yao imehifadhi mambo ya sindano, anajua kuchoma sindano kwa kitaalamu kwa sababu akili yake imehifadhi ufahamu huo. Wengine akili yao imehifadhi kupana ungo. Hivi jioni hii wanaanza kujiandaa kitaalamu kupana ungo usiku. Akili yake imehifadhi hivyo. Kwa ndio maana jioni leo akili yako ihifadhi maandiko na uwezo wa Mungu. Yaani hata ukishuka kuzimu shetani lazima afyate mkia, asaluti, maana komando wa Yesu umetinga huko. Bwana asifiwe.